Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Alhajj Hemed Suleiman Abdulla amewataka waumini wa dini ya Kiislamu na wananchi kwa ujumla kuondosha chuki na uadui baina yao na kutokukubali kutumika vibaya kwa maslahi ya mtu binafsi ama kikundi cha watu wasiopenda kuona amani ndani ya nchi inatawala. Alhajj Hemed ameyasema hayo wakati alipokuwa akisalimiana na waumini wa dini ya Kiislamu katika Masjid Munawar uliopo Mfikiwa, wilaya ya Chake Chake, Pemba, mara baada ya kumalizika kwa ibada ya swala ya Ijumaa. Aidha, amewataka waumini wa dini ya Kiislamu na wananchi kwa ujumla kuondoa hofu kuelekea kipindi cha uchaguzi mkuu mwezi wa Oktoba.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa Oktoba, miezi michache tu kutoka sasa. Niwaombe sana waumini na Waislamu na wananchi wote kwa ujumla, uchaguzi ni jambo la kiutaratibu tu kiserikali, lakini haina maana kwamba kila ikifika wakati wa uchaguzi watu wawe na taharuki, watu wawe na wasiwasi, kwa sababu uchaguzi unafanywa na binadamu na binadamu ndo sisi. Na sisi viongozi wa serikali tukiongozwa na Daktari Hussein Mwinyi Alhaji tumekuwa tukiyasema haya na tukiamini kwenye nafsi zetu kwamba tunaweza kufanya uchaguzi kwa salama, tukamaliza uchaguzi kwa salama, halafu tukaendelea na maisha yetu kama kawaida kwa mujibu Mwenyezi Mungu alivyotupangia. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana watukufu wa Islamu, na hili nalielekeza sana kwa viongozi wenzangu wa kisiasa, maana nami ndiye, tuhakikishe tunadumisha amani ya nchi yetu tulionayo. Niwaombe sana tusitumike vibaya, usitumike kuharibu jambo lolote la mwenzako, usitumike kufanya jambo lolote ambalo linakwenda kumwathiri ndugu yako.
Akitoa hotuba katika swala ya Ijumaa, Ustadh Khalfan Salim Omar amesema ili kuweza kupata msamaha mbele ya Allah ni lazima kujiepusha na kufanya matendo machafu yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu. Ustadh Khalfan amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kuhimizana kufanya mambo mema na kukatazana mabaya, jambo litakalozidisha umoja, upendo na mshikamano baina yetu.
Yaani wewe pamoja nami ukishaogopa kwamba kusimamishwa mbele ya Mola wako, hatua ya pili unaona kiama kiko mbele yangu, nafsi yako ushaiogopesha, sasa unaikataza na matamanio mabaya. Na matamanio machafu ni yepi? Kwamba wewe usizini, usilewe, usiibe, usifanye shirki, zungumza na jirani yako vizuri, zungumza na jirani yako pasipo na matusi, tii wazee wako, simamisha sala zako, funga shahru siyamu yako. Huyo mtu ndo amefanya nini? Amemuogopa Mola wake.
Hizi ni ripoti za ASAM. Fatma Bernard, ASAM Online TV.